Mimi kwa majina naitwa Norton Mendrad Mbata. Ninatokea asasi ya kiraia inaitwa Masha kwa maana ya Mtwara Action for Self Help Activities. Ya, mimi kwenye Masha ni nafanya kazi kama afisa mradi kwa maana field officer, lakini pia na act kama accounting officer. Ya, kwenye mchakato wa SAM namna ambavyo mimi nilianza kushiriki, nakumbuka sisi kama taasisi ya Masha tulikuwa tumepata mwaliko kutoka taasisi ya Door of Hope. Kwa mimi nilienda kwenda kuwakilisha asasi ya Masha, na kwa kupitia ule mkutano walikuwa wameorganize mkutano mkubwa wa wadau. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wawakilishi wa taasisi yetu ya Masha, na baada ya kufika pale nilikuwa nimekutana na wawakilishi wenzangu ambao walitoka kwenye taasisi zingine ambazo sio za kiserikali, na baada ya kupata maelekezo kutoka kwa wale wenyewe waandaaji kwa maana Door of Hope, tulipaswa sisi asasi za kiraia kwa maana Azaki tutafute mwakilishi kutoka kwenye Azaki zetu ambaye yeye sasa atakuwa mwakilishi wa Azaki kwenye hiyo timu ya SAM ambayo ilikuwa imekusudiwa kutengenezwa na taasisi ya Door of Hope. Kwa hiyo baada ya pale kama Azaki tukawa tumejikusanya sehemu tukapendekeza wa mwakilishi wetu wa Azaki, na kwa bahati nzuri mimi nikawa nimepata hiyo nafasi ya kuwasilisha Azaki kwenye wilaya ya Mtwara. Kwa hiyo ndo nikawa nimeingia kwenye huu ujumbe wa timu ya SAM. Na kwa bahati nzuri baada ya kupatikanika wajumbe wale wote wa timu ya SAM, bado nikawa nimepata tena nafasi nyingine, nimepata tena fursa nyingine ya kuwa kiongozi kwenye ile timu ya SAM, kwa maana ya nikapata nafasi ya ukatibu. Kwa hivyo mpaka kwa hivi leo ambavyo nipo nina hudumu kama katibu wa timu ya SAM, lakini nawakilisha kundi la Azaki za kiraia. Kweli tumefanya vitu vingi kama timu ya SAM, tumefanya vitu vingi sana, na labda nianze tu kwa kusema kwamba SAM hii ni dhana shirikishi ambayo inazungumzia wapokea huduma kwa maana wananchi, lakini pia na watu wa huduma kwa maana ya wenzetu upande wa serikali. Kwa hiyo sisi kama timu ya SAM hii namna ilivyotengenezwa ilikuwa na lengo kubwa hasa moja. Wenzetu wa Door of Hope hawa walikuwa wanatekeleza mradi unaitwa Maua Project, ambao hasa walikuwa wamejikita kwenye swala zima la uangaliaji wa rasilimali za maji kwenye wilaya ya Mtwara. Kwa hiyo timu yetu hii ya SAM baada ya kutengenezwa ilikuwa hasa imejikita kwenye kuangalia hayo miradi hiyo ya maji ambayo halmashauri imekuwa imeifanya. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho nimejifunza, tumefanya vitu vingi sana kwenye timu yetu ya SAM. Cha kwanza kabisa nimejua namna ya kuchambua taarifa, kwa sababu katika timu yetu ya SAM tulikuwa tunapata taarifa kutoka kwenye idara ya maji ya halmashauri, tunazipitia zile taarifa, tunazichambua, tunapata zile kuna zile BOQs za utekelezaji wa miradi yao. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi kwa kweli nimepata ujuzi mkubwa sana wa namna ya kuchambua hizo taarifa, kuandika ripoti, lakini pia hata na kufanya presentation kwenye ile mikutano mikubwa ambayo tumefanya na wadau tofauti tofauti wa maji. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, kwa nafasi niliyokuwa nayo ya ukatibu wa kwenye hii timu ya SAM nimepata uzoefu pia. Mara kadhaa, nadhani mara kama tatu au nne, nimeshiriki kwenye mijadala mbalimbali ya kwenye vituo vya habari, kwa mfano kwenye redio Safari, redio ya Pride na hata redio nyingine ile ya kule Naliendele, redio Jamii nadhani inaitwa. Nimeshiriki pia kwenye kuzungumza hili swala la SAM hasa kwenye mradi huu wa maji ambao Door of Hope wamekusudia kusimamia kupitia mradi wa Maua. Lakini faida nyingine ambayo nimepata kwenye kuwepo kuwa mjumbe wa SAM, kuna vitu vingi ambavyo serikali walikuwa wanavifanya, hasa idara ya maji, miradi walikuwa wanaifanya mingi mingi huko pembezoni. Mimi binafsi before sijawa mjumbe wa SAM nilikuwa sijui, lakini kwa sasa hivi maana tumetembelea miradi karibu 10, wamefanya miradi karibu 10 ya maji kwenye Mtwara DC. Nimebahatika kwenda kuiona hiyo miradi. Kuna mwingine huko pale Naliendele, kuna mwingine huko kule Rweru.
Kwa uchache tu kwa kutaja, lakini nafikiri nimetembelea kwenye miradi kama 10 ambayo before sijawa mjumbe wa SAM nilikuwa sijui kama kuna hayo mambo yanaendelea serikali ina implement. Lakini kwa kupitia kuwepo kwenye hiyo timu kwa kweli nimenufaika na kufahamu haya mambo jinsi yanavyoendelea, hata pia na namna ambavyo serikali wanatekeleza miradi yao hii ya maji. Kwangu mimi kwanza, umuhimu wa SAM, nadhani SAM ina umuhimu mkubwa kwa sababu ni wanasema ni dhana shirikishi. Kwa hiyo naona kwamba kuna umuhimu sana wa kushirikisha miradi, sio tu hii ya maji ambayo nadhani sisi watu timu ya SAM tumeitembelea. Nafikiri ni muhimu sana kushirikisha jamii kwenye hasa uandaaji mpaka utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo wa serikali au taasisi nyingine wanakusudia kuifanya. Kwenye swala la ushirikishaji kwangu mimi naona ni jambo muhimu sana. Lakini kwa upande wa wananchi, SAM nadhani wao pia inawasaidia. Kwanza inawakumbusha wajibu wao. Unajua wakati mwingine wananchi wamekuwa hawajui wajibu wao kwenye utekelezaji hasa wa hii miradi. Lakini kupitia hii SAM, hata sisi wakati tunapita kuzunguka kuongea na wananchi, tumewaambia kwamba nao pia wana wajibu wa kufanya, sio tu kukaa wasubiri wapangiwe. Wao ndo wanapaswa wapange, lakini pia wanapaswa watekeleze, hata saa nyingine na kulinda. Kwa mfano kama miradi mingine inakuwa inatengenezwa kule, wao pia ndo walindaji wa hiyo miradi, kwa sababu manufaa, unufaikaji wa hiyo miradi ni ya kwao wenyewe wananchi, tofauti na vile labda kama serikali wananufaika. Kwamba kikubwa ni ile miradi ambayo serikali wamekuwa wanaileta kwa wananchi, wananchi wao ndo wasimamizi na wao pia ndo walinzi, wanapaswa kulinda. Wakati mwingine serikali wakipeleka mradi alafu siku mbili tu tatu baada ya kuanza kufanya kazi, mradi unakuwa umevurugika, maanake pale ni hasara kwa wananchi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba kulinda ile miradi yote ambayo serikali huwa wamekuwa wanaipeleka kwao, kwa sababu wao ndio wanufaika wa kwanza kabisa wa hiyo miradi. Ni vema wakati mwingine hii miradi iwe wazi, kwa maana kwenye pande zote, hata hasa kule ambako huo mradi unakusudiwa kwenda kutekelezwa. Na hii itasaidia hata participation ya wananchi, kwa maana ya ushiriki wa wananchi kwenye kuimplement huo mradi, kwenye kusimamia na kwenye vitu vingine. Na naonelea tu ni vema serikali wakati wakiwa wanaibua basi waibue kwa kushirikisha wananchi hiyo miradi, lakini pia wakiwa wana implement wa implement kwa kushirikisha wananchi kwa hatua zile zote ambazo zinapaswa. Tunafahamu miradi inapitia kwenye hatua tofauti tofauti ya utekelezaji. Kwa hiyo ni vema serikali pia hasa watendaji wakashirikisha wananchi kwenye utekelezaji wa hiyo miradi ambayo wamekusudia kuifanya kwa manufaa ya wananchi. Nimependa vitu vingi, lakini hii dhana yenyewe tu ya ushirikishwaji kwangu mimi nadhani ni kitu kikubwa ambacho nimekipenda hasa kwenye SAM. Kama tunavyofahamu kwamba SAM ni social accountability and monitoring, kwa maana uwajibikaji, ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii ni dhana shirikishi. Kwa hiyo mimi issue yoyote ikiwa shirikishi, mimi huwa napenda sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo kwenye timu ya SAM kwa sababu inazungumza hasa zaidi ushirikishwaji. Wanasema kwenye mafanikio lazima changamoto pia ziwepo, na kweli changamoto zipo nyingi. Labda nikianza tu kwa wakati tukiwa tunafanya michakato yetu ya kupita kuonana na wadau, kuna wakati tulikuwa tumeenda kwenye wadau wa Mtuwasa. Mtuwasa wao ndo wasambazaji wa maji nadhani kwenye mjini kwetu hapa, nafikiri hata pembezoni kule kidogo. Wakati tukiwa tunapita kwenye vyanzo vyao, kuna chanzo kimoja cha pale pale Mtawanya ambacho ni kikubwa. Tulikuta kuna changamoto ambayo inaonekana kwangu mimi wakati mwingine natakiwa nisimame kama mwananchi tu ambaye natumia huduma ile ya maji ya Mtuwasa. Kuna changamoto ya maji ya Mtuwasa kuonekana watu wanalalamika mtaani kwamba hayako vizuri kwa maana ya vumbi na vitu kama hivyo. Sisi kama timu ya SAM wakati tunaenda pale kweli tuli raise hiyo issue na walituambia kuna sababu kubwa ambayo wao wanakabiliana nayo. Ndio maana maji yanakuwa yako vile, kwa sababu wamekosa kuna kitu kinaitwa filter, wanasema chujio, kwa ajili ya kuweza kuyachuja yale maji. Kwa hiyo nadhani walikuwa wametuahidi baada ya muda fulani inawezekana ile changamoto ikawa imetatuliwa, lakini nafikiri bado mpaka leo, kwa sababu hata jana tu nilikuwa naongea na wananchi fulani wanazungumza bado kuna changamoto ya vumbi kwenye yale maji. Kwa hiyo nafikiri labda tu serikali iweke msisitizo kwenye kulisolve hilo tatizo kwa ajili ya wananchi waweze kupata maji ambayo ni safi na salama. Kikubwa wenzetu wa Door of Hope, mimi bahati nzuri na mimi natokea kwenye taasisi kama ya kwao, waendelee tu kutekeleza miradi kwa vizuri kama hivyo wanavyofanya miradi hasa inayogusa wananchi moja kwa moja, kama kwa mfano mradi wa SAM, mradi wa maua, kwa sababu ni mradi ambao unagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Unapozungumzia maji, hakuna mtu ajui umuhimu wa maji. Nadhani wote tunajua kwamba maji ni uchumi, maji ni afya, na maji ni ustawi, na maji pia ni haki ya msingi ya kila mwanadamu. Kwa hiyo nadhani Wenzetu wa Door of Hope kwa kweli wamefanya jambo la msingi, na pia hata kuna wakati mwingine wakija kubahatika kupata fursa hata waende pia kwenye engo nyingine, kwa maana kwenye sekta nyingine labda ya afya, labda na elimu, kwa sababu nadhani sehemu hizo zote pia ni sehemu nyeti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa wakati mwingine kama Mungu atawajalia wakapata fursa, basi wangeenda pia hata kwenye afya, kwa sababu nadhani kwenye afya nako pia kuna changamoto. Tunajua pamoja ndio serikali ina mkono mrefu, lakini kuna maeneo nadhani mengine ambayo yako pembezoni sana, kidogo imekuwa ngumu masuala ya kiafya ya kuyaweza kuyakomoa.